Hii maneno ya huyu daktari anaitwa Dr. Victor Mutiso, na ni mzuri Kenyans to know. Huyo mama aliuawa kwa sababu kuna watu walikuwa wameiba shamba yake, walitaka kuuza 1.5 billion, wakaona ndio wauze, lazima auawe. That was the motive, kwa sababu huwezi ua mtu bila sababu. Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Sasa Kenya imefika pahali ukitaka kuua mtu, mumekosana kibiashara ama bibi na bwana mmekosana, unataka kuua, unaenda hapo unalipa polisi, kila polisi 500,000. Hawa watatu walilipwa 1.5 million, wakaenda wakaua huyu mama. Polisi wale ambaye wamekuwa trained to protect life and property, wale ambaye wanalipwa mshahara na Wakenya kulinda Wakenya, ndio sasa wako pale wanakodishwa. Ukitaka kuua mtu unawalipa, wanaenda wanaua mtu. Siku ulisikia kuna bunduki zimeibiwa siku ya Gen Z. Hakuna bunduki, ni hao polisi walijifanya zimeibiwa, ziko hapo hizo. Sasa kwa sababu zimeondolewa kwa rekodi ya serikali, ndio hao police officers wanapewa, wanaenda wanaua watu. Huyu Chief Inspector Mulwa ndio mwenye kusimamia hao polisi, Ichung'wah ndio anamsimamia. Ile maneno yote yanafanyika hii Kenya ya uharibifu imepangiwa Kikuyu Police Station, na ndio tunasema that police station must be dismantled. Tunataka kuambia IG atoe huyo OCS and all those police officers, na atuambie tangu hizo bunduki zilisemekana zimeibiwa, uchunguzi umefika wapi? Kwa sababu bunduki ya askari ikiibiwa, within one year we should have a report. Wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya? Here the police are assassins for hire. Ati mchungaji ukikosana sasa na huyu mama, huyu nimekalia kiti yake, mimi najua mwezi kosana, napeana tu mfano. Huyu mama anatafuta pesa, anaenda Kikuyu, analipa polisi, wanakuja wanapiga wewe. Iko Reverend wa PCEA anaitwa Ndumia pale Nakuru, ameuawa na hao polisi. Iko yule Rachel Wandeto, yule alipigwa acid, ameuawa na hiyo polisi. So we are having police that are killing people in the country. DCI Mohamed Amin, kazi yako ni cover up. Siku nimemtangaza anajaribu kuambia Wakenya, oh, hata hiyo watu waliongea na simu na Riggy G. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa Riggy G ataongea na hao watu na Edi anatangaza ile watu wameua watu. So tunauliza wewe William Ruto, tafadhali, hii maneno ya kutumia polisi kuua watu, hii maneno ya cover up by DCI must come to an end. And we are asking the international community to intervene because this country is not safe for anybody. Even the ambassadors and their staff who are here, they are not safe. These are killers on the run. Sasa kama hao two police officers wameshikwa, wamewachiliwa. These are dangerous people. They are assassins. They have killed people and they continue to kill others. So ndio tunaambia watalii, ngojeni kidogo. Investors, ngojeni kidogo. Iko shida katika nchi yetu. Nimeona huyu Kindiki akisema, oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ndio ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha? Wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu.
Na alikuwa tu Ruto hataki hii jamii yetu hapa. Mchungaji, umesema mzuri, you have burdened over 300. Zile ripoti mimi napata, mimi saa ingine silali. Hii watoto wetu wote vijana wamekwisha. Kwanza kuna ingine iretwo Gathuri Ngui, nĩ mamĩiguĩte? Eh? Kamoja tu ya 50 shillings, watu watatu wakimeza chini. Kindiki ndio aliitwa na Ruto akiwa minister wa interior. Akaambiwa hii vita Riggy G anafanya ya pombe, sitaki mambo yake. Because Ruto alitaka iendelee, vijana wetu waishi. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu, wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake. So tuko na shida ya hii pombe. Mimi niseme nimeshukuru vijana wetu sasa. Unajua hii vijana wetu niliwaongelesha hawa wa Kikuyu. Nikamwambia huyu Ruto anatumia hawa wabunge kina Kawanjiku na kina Ichung'wah, anawapatia pesa kupatia Wakikuyu wapiga Wakikuyu, alafu anatuchekelea. Niliambiwa na mtu siku ile tunapigwa jioni, akiangalia TV vile Wakikuyu wanapigana, anakunywa ile maziwa ya koa inaitwa mrusiki, anacheka karibu anaanguka na kiti, akituchekelea because we are foolish. Anaona sisi ni wajinga. Hakuna community ingine Kenya anapiga watu yao. Sisi peke yake ndio vijana walikuwa wanapatiwa pesa na wabunge kuumiza Wakikuyu wenzao. Lakini juzi niliongelesha Wakikuyu after Ol Kalou, na mimi nashukuru. Jana vijana walitafutwa na Ichung'wah Gikambura kwenda Gachie mpige watu, wakachukua pesa wakazima simu. Wengine wakatafutwa na Machukuru Gikoni wakachukua pesa wakazima simu. Vijana hapa Gachie Kawanjiku wakatuma kila mtu 3,000 wakachukua wakazima simu. And that is the way. And I really nataka niambie vijana wetu wa jamii yetu, mumetutia heshima. What you have done, kukataa kupewa pesa ya Ruto na waheshimiwa, kwenda kuumiza Wakikuyu wenzenu, tumeshukuru sana. Mimi nilikuwa naona aibu nikienda mikutano tunapigwa na Wakikuyu. Sasa mimi nikiambia Wakikuyu wanilinde, wanapigana, Ruto ndio anacheka. So saa ingine mimi nilikuwa napigwa natoroka ndio watu wetu wasipigane. Lakini baada ya Ol Kalou tukasema shaigana ni shaigana. It will not happen again. Hata leo kama wangekuja wangegojewa. Hatutaki tufike hapo. Hata vijana walitumwa, hata si ya jamii yetu around 40 hapa Gachie kutoka Rivaroli wamesukumwa mpaka Ruaka. And that is the way it will go. Sasa huyu alikuwa anaongoza kikundi inaitwa Nairobi Sierra. Hiyo kikundi because imejulikana imekuwa dismantled. Hao polisi wote wametawanywa to go to different places. Nao wanasema wameumizwa, wataongea. Sasa hao polisi nataka niwaambie leo, ndio evidence iishe, wasikuje kuongea hata siku moja. Watatafutwa wote moja moja, watauawa. Hawa wa Nairobi Sierra, wherever they are. Murkomen amesema watafutwe moja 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 moja, wapigwe wote, wa erase evidence. So what I'm advising those police officers, muingie haraka, mutangaze, you confess what you did, museme nani alimwambia, then mukimbie kwa unit inaitwa witness protection so that mchungwe, msiuawe. Mukiendelea kutembea na mumenyang'anywa silaha, mutaanza kuuawa moja moja. So what is happening, Reverend, in our country ni kwamba polisi ndio wanatumika na serikali kuua Wakenya. Huyu DCI Mohamed Amin kazi yake ni cover up. Hapo Mount Elgon iko mtu alikuwa anasimama kiti hapo ameuawa. Family wamenitafuta, Riggy G, tangaza DCI is covering up wale watu ambayo wameua huyu alikuwa anapigania kiti hapo Mount Elgon. So that is the problem we are having as a country, ya kwamba serikali ndio inaumiza Wakenya, na ndio tunasema tourists are not safe.
Investors are not safe. Na hiyo ndio tatizo ambayo tuko naye. Juzi walikuwa wanataka kublame vijana wawili, moja ya bodaboda na mwingine ya gari, vijana ya jamii yetu. Wale ambayo waliua watu ni watu ya Murkomen, watu ya kwao, police officers. Polisi wakanitafuta wakaniambia hawa watu wanataka kufunikwa na Murkomen na DCI. Na ndio huyu DCI nikasema ni mtu ya cover up. Nikamtangaza. Akaamua sasa vile nimetangaza aende atangaze hao wawili, lakini aokoe polisi. Nikatangaza polisi na nikamwandikia inbox, nikampatia majina hayo polisi. Nikamwambia ukimaliza taarifa kama utangazi mimi nitatangaza. Akawataja. Wameshika tu mmoja. Huyu mmoja anaitwa Inspector Sang. Siku ya Thursday alishikwa hapo Thogoto. Murkomen akapiga simu akawachiliwa. Huyo mwingine anaitwa Collins Kiplagat. Alishikiwa pale on your way to Mombasa, pale Mazeras. Murkomen amepiga simu amewachiliwa. Sasa tunakuuliza DCI, these police officers are in Kenya. They are killers. Wameua daktari. Wewe mwenyewe umesema ni hao walimuua. Kwa nini unawashika? Unaambiwa na Murkomen uachilie hawa. Sababu ya huyu inspector kuachiliwa ni kwa sababu anasema atatoboa maneno. Yeye ndiyo aliongoza ile kikundi ilipiga ACK Witima Church Othaya. Yeye ndiye aliongoza kikosi ilivamia kanisa yetu ya ACK All Saints Cathedral. Sasa anasema akikamatwa atatoboa maneno. So amewachiliwa. So tunauliza huyu daktari ameuawa atapata justice namna gani? Wale tulipigwa kanisani ACK Witima tutapata haki namna gani? Hii kanisa yetu ya All Saints Cathedral watapata haki namna gani?